Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na msanii Harmonize. Harmonize bana ameweza kuachia video yake ya wimbo ambao unaenda kwa jina la Teacher. Video yake ambayo imetoka mpaka sasa hivi ninavyoongea, mara mwisho kuingia mimi ilikuwa na masaa 2, lakini views iliyokuwa nao walikuwa ni views 50,000. Watu walikuwa wanasema kwamba inaonekana kama vile speed yake sio kubwa sana wala sio ndogo sana, ni ya kawaida. Kwa hiyo wasema kwamba inawezekana imebuma, haina speed, watu hawajaipokea kwa ukubwa kama tulivyozoea kwa Harmonize, kwamba Harmonize mara nyingi akiposti kitu kinatembea kinaenda viral kwa muda mfupi sana. Sasa wanashangaa kuona hiki kama vile kinaenda aste aste, hakina speed ile ambayo wameshaizoea ya Konde Boy mjeshi, akitoa kitu kinakuwa kinaenda viral. Lakini hii kitu pia naweza kusema kwamba inataka kufanania na ile issue ya msanii Alikiba kipindi ametoa ngoma yake Jealous, mpaka masaa 3 ilikuwa na watu kama 70,000. Watu wakasema kwamba msanii wenu amebuma, msanii wenu kaishiwa. Lakini mwisho wa siku ngoma ilikuja kubadilika, ikienda kuvunja mpaka rekodi ya Diamond Platnumz. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, ameweza kuziona hizo comment za watu kwamba Harmonize kaishiwa ngoma masaa 2 lakini imebuma, iko na watu 50,000. Kwa maana yake kila lisali moja anapata watu 25,000. Watu wakasema kwamba Diamond yeye ndani ya lisali dakika 44 alikuwa anamshafisha 100,000, lakini huyu hapa masaa 2 50,000. Kwa hiyo ngoma yake imebuma. Sasa baada ya kusikia hivyo, Harmonize akaja kuposti ujumbe kuwajibu wale wote wanaosema kwamba eti ngoma yake imebuma, ngoma yake haitembei na spidi ya kawaida sana. Harmonize amekuja kusema kwamba jamani yeye sasa hivi ngoma yake aliyotoa hii inaonekana imepata views wengi sana. Yaani jinsi alivyo baada ya kuitoa tu, maana yake mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Ikajikuta mpaka imestack, yani mpaka kule YouTube wenyewe wameshindwa ku update wale views kwa sababu ni wengi sana, ikabidi yani tuseme kwamba kama vile imejam, yani imeganda, imebidi sasa wabaki pale pale kwenye 50,000. Lakini yeye akiingia kwenye YouTube yake studio pale, akiingia anakuta kuna views wengi sana. Kwa hiyo amebidi anasema kwamba isije katokea mkashangaa views wanapanda ghafla, mkaanza kusema kwamba oh, mara Harmonize kanunua maroboti, Harmonize kafanya nini? Hapana. Hii pia Alikiba alisha kuelezea kwamba ilikuwa baada ya kuwa ametoa ngoma zake ile back to back zile, alisema kwamba ilifikia point akawa wanaganda, lakini yeye akiangalia views ni wengi, lakini kwa nje wanaonekana kidogo, kwa sababu walikuwa wanaongezeka kwa spidi sana, ilikuwa sio kawaida yake. Sasa na Harmonize pia amekuja kusema kwamba amekuja kuanza kucheka sana, kusema ha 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 ha, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema sana. Imefikia wakati Konde Boy akiachia ngoma hadi YouTube yenyewe inashangaa hiki ni nini jamani, hadi na stack kuhesabu. Asema kwamba acha tuone kinatokea nini, maana sijawahi kuona, ni maajabu. Kwa manake msije mkashangaa views wakaenda kugonga akafika hata 1 million ndani ya masaa 3, mkashangaa mkasema kwamba oh, si nini maroboti. Hapana, kashawapa alert mapema. Harmonize anasema kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Imefikia wakati Konde Boy au Harmonize akiachia ngoma hadi YouTube wenyewe inashangaa hiki ni nini, hadi na staki kuhesabu, yani naganda kuhesabu. Anasema let us see kinatokea nini, maana mimi mwenyewe sijawahi kuona kwa toka hata mwenyewe ameanza mziki hajawahi kuona ndani ya muda mfupi sana anaenda kugonga views wengi kama hao. Hatujui ni wangapi, lakini anasema kwamba acha tuone. Kwa wale wote mseme mkasema oh, Harmonize bana, ni maroboti. Hapana. Unasema kwamba hamna kitu, ushakuwa local boy sasa hivi, hauna jipya wewe, hakuna cha jeshi wala mgambo, wewe ni local kama local wengine tu. Unasema kwamba baada ya kusema kwamba wewe ni local, ashakuwa local boy, wewe akasema kwamba wewe ambaye sio local boy umefanya kitu gani ambacho ni cha street boy? Acheni wivu nyie, acheni wivu. Unasema kwamba ha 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 ha, aha, mjinga unapewa cheo na wewe naye ndio wote ali, eh? Mjinga unapewa cheo na wewe naye ndio wote walipitwa. Jamani. Wanasema kwamba kwani wewe ni dem au maana madem huwa wanawivu kama nini? Unasema kwamba sijawahi kuona timu okay, matangazo. Wanasema kwamba teacher kama teacher, tunasubiri hayo maajabu tuyaone brother. Unasema kwamba Teacher Konde Boy, call my teach, call me the name. Sasa kwamba anahitaji matangazo, anahitaji mme, okay, anahitaji wanaume Instagram. Utawapata hawa wa kudanganya, lakini mwanaume wa kweli nenda msikitini, nenda makanisani ukatangaze kule, unaweza kupata mwanaume wa kukuoa mzuri. Wasema kwamba Harmonize, viewers like, viewers 20,000, 220 kweli. Wasema kwamba teacher of amapiano hujawahi kukosea ngoma, alipo poa sana brother. Wasema kwamba I like the song, wewe ni moto sana. Wasema kwamba tumeshalipia bro. Wanasema kwamba Konde Boy kama Konde Boy kaka, mimi ni mtu wa 213 kuangalia ngoma yako. Huyu anasema kwamba kaka hii, sisi tunakubali, tunataka tuone hayo majabu unayoyasema. Da, wakamba za viatu ashapita hivi. Wanasema kwamba Konde Boy, 220, wewe ni moto. Wanasema kwamba one ha, one, one ha, 1 million tunataka hicho kitu brother, ndio tunachokitaka, lakini ishavuka hiyo. Sasa hivi ni 2 hours ina 50,000. Mara mwisho mimi kuingia ilikuwa na masaa mawili, ilikuwa na 50,000. Kwa hiyo ambao nataka kwamba 1 hour 1 million itakuwa ni process, imeshapita. Labda tuongelee labda kwa masaa 10, masaa 8 kama ikitokea, kwa sababu Harmonize anasema kwamba amecheka kwanza kusema kwamba Mungu ni mwema sana, kwa sababu siku hizi nikitoa ngoma mpaka YouTube wenyewe wanashangaa, wanasema nini hiki jamani, namna gani hapa jamani, tunafanywa nini, tunachezewa lafu hii, kwamba Harmonize akitoa ngoma watu YouTube mpaka ina stuck, inaganda kwanza, yani kufanya kazi, kuprocess na shindwa, kuupdate na shindwa, kwa sababu views wanakuwa wana msongamano. Lakini mbona sasa Tanzania jamani, kweli mpaka YouTube igande manake, kwa sababu kuna wasanii kama kina Takeshi huko Marekani, au kina 69 au kina Justin Bieber nani, wakitoa ngoma zao zinatembea ndani ya 1 hour na milioni kama 5 hivi. Sasa wenyewe mbona gazigandi au ni kwetu Tanzania? Sijajua, lakini sio kama nampondea Harmonize, msimkanihukumu. Huyu anasema kwamba check ya number 1 say nimekuwa kwanza kuwatch hii video. Anasema kwamba Konde Boy, wewe ni kiboko, jeshi kama jeshi, teacher, teacher, teacher Konde wa Makonde, tuna respect sana yetu. Wasema kwamba 119 views imegana, kuna nini tembo, sijaelewa mimi mkali aisee. Wasema kwamba jeshi kama jeshi lote. Wasema kwamba kutazama ni 220 on YouTube. Wasema kwamba mzigo uko vizuri sana, nimeipenda video pamoja na nyimbo ni kali. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sio nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia wetu wa 2gether Online. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.